Yeah, mi sijui watu wanaitafsirije neno timu kucheza vizuri. Kwa opinion yangu KMC hawajaperform vizuri. Hawajaperform vizuri kwa sababu kwenye transition yao wakiwa wanakwenda kulishambulia lango la Simba. Nafikiri changamoto kubwa ambayo wanaipitia leo, mfumo ambao wako nao, pengine wachezaji ambao wanacheza hawafit kwenye hiyo system. Leo wanacheza na 442 Diamond. Ndio maana Awesu unamuona Nzige Masabo kulia na kushoto, unamuona Emmanuel Mvuyekure kama namba 10, alafu unamuona Baraka Majogoro nyuma. Wana viungo wanne kwenye midfield, na hata hii ndio sababu ya kuwa possession 50-50, kwa sababu wana numerical advantage kwenye pitch katikati ya kiwanja kuliko Simba. Sasa wale watu wawili wa mbele, Darwesh Saliboko na George Makanga, sikumbuki ni lini nimewahi kuwaona waki practice kucheza kama double strikers kwenye 442 Diamond. Saliboko, Tulipuli, Police Tanzania ni wide attackers, ni forward anashambulia kutokea pembeni sana. Makanga kutoka Biashara Namungo, Mtibwa anashambulia pia kutoka wing, tena ni wide wingers. Leo kucheza kwenye 442 Diamond kama double strikers ndio kunawafanya wanatawanyika, alafu mpira ukiwa pembeni kuja kushambulia Mohamed Ouattara mipira mingi na Henok wanaiokota kirahisi kwa sababu hakuna watu ambao wana stick kwenye lile eneo pale. Kwa hiyo KMC nafikiri approach ambayo wako nayo imefanikiwa tu kwenye kugombania umiliki wa mpira na Simba, na ni kwa sababu Simba mwanzoni nilifikiri Matola atakuja kupossess, lakini naona Matola ametega mtego kwenye transition, yani tupokonye mpira tushambulie kwa haraka. Zaidi ya mara mbili mara tatu unamuona Sako, unamuona Chama wakiwa wanalazimisha hizo transition za haraka, yani mashambulizi ya kushtukiza. Na kuna nyakati inawapa wakati mgumu KMC. Kama utakumbuka dakika 10 za mwanzo tulikuwa tunazungumza hapa, fullback wa kulia wa KMC anakaba upande wa kushoto kwa sababu ya hizo movement za haraka Simba wakiwa wanafanya transition.
Ikiwemo
Na
Wanashindwa kutulia.
hata bao.
hata goli walofunga. Goli walofunga Simba la Moses Phiri, kuna makosa makubwa ya organization ya safu ya ulinzi ya KMC. Na haya makosa ni kwa sababu ya hiyo transition ambayo Simba wanaifanya kwa haraka. Kwa hiyo principle ya kudefend, tuna defend kwenye uso wa goli letu. Mshambuliaji akija mtoe kwenye uso wa goli, mpeleke pembeni. Angalia alichokifanya Kevin Kijiri. Amekuja kufanya backup, alafu Kijiri amekuja kukaba nyuma, anamwachia eneo la wazi Phiri, anakuja kufunga goli ambalo anamtazama vizuri Barola.